Ukombozi oye!
Oye!
Ukombozi oye! Mheshimiwa Nabii BG Malisa, Waheshimiwa ndugu wachungaji, watumishi wa Mungu, ndugu waheshimiwa sana waumini, pamoja na wachekeshaji wote walioko hapa, Bwana Yesu asifiwe. Muujiza. Ndugu zangu Jarero, Nkasi, nakushukuru sana kwa kuchangia pato la taifa. Nkasi, Kasibota, Masibota Bojo, Uriwedi, Kamwene, Mwadera baba bana bamayo, Eminza, Engoro, Enkamba, wadogo zangu marahaba, na wale watoto wa kuzana wenyewe marahaba. Niwashukuru sana mnaokuja kuchangia pato la taifa. Ili kuweza kuongeza uchumi lazima tuweze kuchangia pato, na kushukuru sana, na Mungu akubariki sana sana. Ndugu zangu, siku ya leo, hebu nishikie hapa maana nyinyi ni wasaidizi wangu. Sasa hii kazi nawapa nyinyi. Ndugu zangu, siku ya leo imeweza kupendeza sana, na niliahidi kufika hapa, na nimeambiwa hapa mmekaa kunisubiri mpaka nimekuja. Hii inaonyesha mnanipenda kweli kweli. Na leo Mheshimiwa Malisa anaenda kumtumbua shetani hapa. Nataka nizungumze ukweli ndugu zangu. Na huu ninaozungumza ni ukweli, kwa sababu shetani amekuwa akinyanyasa sana watu. Lakini sasa ngoja nimkaribishe Mheshimiwa Nyerere aweze kuwasalimia, alafu nitarudi kuendelea kuzungumza. Sasa kwa Watanzania wanasema kuwa wanataka kukesha, wanataka kusema kwamba kwanza tumepata nafasi ya kumkanyaga shetani, tutambue hivyo, tutambue hivyo, Watanzania tutambue hivyo. Sasa wakati tulipotaka kumfunga shetani, watu wakasema sisi tunamjua huyu, tumwachie. Nikasema hapana, huyu hana adabu hata kidogo, huyu tumkamate kidogo. Sasa nimkaribishe mheshimiwa aendelee na utaratibu mwingine. Nikushukuru sana baba wa taifa kwa kuzungumza na Watanzania hawa. Haya, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na wewe upo, hebu njoo uzungumze bana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni wasaa wako huu wa kuja kuzungumza na Watanzania. Lakini na nyinyi mje mtoe kodi hapa. Nitashangaa Mtanzania umekaa hapo bila kutoa kodi, TRA itakuja kukudai. Haya, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, karibu sana uweze kuwasalimia Watanzania.
Mheshimiwa na Bibi Malisa, ndugu viongozi mbalimbali mliofika leo, pamoja na waumini wote mliopo hapa, na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nikisema na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mnatakiwa muitikie, injili iendelee.
Na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asante. Mnisamehe koo langu aliko vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, leo imeweza kupendeza sana niweze kufika hapa. Lakini jambo lililonileta hapa si jingine, ni jambo la mkesha. Na nimekuja na wasaidizi wangu kadhaa na watoto wangu kadhaa. Kama nilivyosema, mimi ni mama wa watoto wanne na wajukuu kadhaa. Lakini sasa nachotaka kuambieni ndugu zangu, shetani amekuwa akishika maisha ya watu, amekuwa akiwanyanyasa. Sasa leo tunakwenda kumwaibisha. Lakini nisizungumze maneno mengi sana. Dr. John, endelea na utaratibu.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Samia kwa kuzungumza na Watanzania hawa. Haya. Nani mwingine amebaki huko? Mheshimiwa nani? Tundu Lissu, hebu njoo wasalimie watu wa hapa. Tundu Lissu oye! Haya, karibu na wewe mheshimiwa wasalimu. Sasa leo nasema nimekuwa nikipingana na CCM, sasa leo napingana na shetani. Sitaki tena mambo ya ajabu. Sasa shetani atakiona cha mtema kuni. Haya, nashukuru sana mheshimiwa kunikaribisha japo nisalimie. Haya, nikushukuru sana Mheshimiwa Tundu Lissu. Haya, lakini pia ndugu zangu, Ariserema, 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 ninyi mna miaka mingapi mjachangia pato la taifa wala suti, kununua suti ya mheshimiwa? Hebu njoni mchangie pato la taifa. Njoni hapa, unajua wakati mwingine nashukuru sana. Njoo wewe hapa. Alafu namshika mkono na mheshimiwa rais hapa. Haya. Alafu wewe kijana mwenye suti wewe nitakupa hata uongozi wa mtaa. Haya, na wewe utakuwa mtendaji wa kata. Na unavyokuja unakimbia hivyo hujapiga push up 5 sitapendeza sana. Haya, nishukuru sana, asanteni sana.
Mheshimiwa, wananchi wanataka angalau upige push up 5 hapo. Makofi kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 akipiga push up